Maneno yamekuwa mengi sana, hata kuna baadhi ya wanachama wengine wa Yanga, mashabiki wa Yanga wamesema kwamba mpira mwanzo hawakuridhika na ule mpira. Unawaambiaje mashabiki ambao ni imani moja na wewe, lakini wao hawakuelewa ule mpira wa kipindi cha kwanza?
Nataka nikwambie mpira ni mchezo wa kupokezana. Hauwezi ukacheza dakika 90 zote huko kwenye piki. Kuna dakika unamkabidhi mwenzako, kuna dakika wewe unacheza vizuri. Takriban ukiangalia mpira unaweza ukaucheza vizuri hasa ndani ya dakika 10 tu. Baadaye ni mpira umetoka nje, mpira umefanywa hivi na nini. Lakini angalia mwisho wa siku nani kacheza vizuri, ball possession, nani kascore, ni sisi. Sasa hao wanaongea tu, na nasema siku nyingi kipato hujenga majivuno. Ingekuwa wao ndio wale madunduka ambao pamoja na usajili ule na mechi tuliocheza ile na kosa kosa zile walizotukosa, hebu niambie, ingekuwa kuna shabiki wa Yanga ndio tumemhamishia upande ule kwa kina Kisugu au Mzaramo, wangesema nini?
Majirani
Wangekuwa na hali gani? Kama sisi timu inafanya hivi na ina score, alafu unaenda eti unalalamika hivi, unajielewa kweli wewe? Hivi tukuhamishia upande wa pili uone matatizo wanayopata wale. Mtu mpaka anashuka kwenye ngazi anadondoka mwenyewe.
tena kaka uko unaongea hapa, unaona unavyoongea, yuko anakula karanga.
Au hujaona wewe?
Unajua kawaida ya karanga inapalia. Anaongea yuko anakula karanga. Yaani jinsi gani anavyojiamini na kufurahia matokeo tuliyopata leo. Matokeo mazuri sana. Ambaye anaibeza huyo ni mjinga. Aulize huko timu ya walevi.